Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa, niko poa pia, na karibu katika chaneli yako Pambe na Tamu. Na kama ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia nikukumbushe kushika alama kengele sehemu yenye button nyekundu ili uwe unapata mafunzo yangu. Lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kama utakuwa unapendezwa na masomo yangu. Na endapo utakuwa na swali lolote, ushauri, maoni ama una kitu chochote kile ambacho unahitaji kusema, hakikisha unaandika hapo chini sehemu iliyoandikwa comment, andika chochote kile ambacho unajisikia kuandika. Lakini pia kama una swali, una ushauri, andika hapo, nitakujibu ama nitakusikia. Na leo nitakuwa na somo zuri sana. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, kwa sababu endapo utasubscribe utakuwa ni miongoni mwa watu wanaopata mafunzo yangu kuhusiana na urembo, tiba asilia, mahusiano na bila kusahau mafunzo mbalimbali ya maisha. Na leo nipo na somo zuri sana tena sana. Muhimu wewe ni kunisikiliza kwa makini, lakini pia kufata kile ambacho nitakuwa ninakuelekeza. Hapa nipo na dawa hii hapa. Hii hapa ni magadi soda. Nadhani katika video yangu ambaye amenifuatilia amewahi kuiona. Lakini hii hapa ni chumvi na haya ni maji ya mvua. Haya ni maji ya mvua kabisa, ambapo utatumia maji ya mvua peke yake, usitumie maji ya bomba wala nini. Nataka nikupe maajabu ya maji ya mvua, ambapo ukiyatumia jinsi gani unavyoweza kufungua vifungo vyako vyote katika mwili wako. Kwa wale ambao una vifungo tele katika mwili wako, katika mahusiano, mapenzi, kazi, biashara. Kuna ambaye haoi lakini kuna ambaye haolewi, kuna ambaye hana mvuto wa mapenzi, kuna wadada wengi sana hawaolewi, hawana mvuto wa mapenzi. Lakini pia kuna wakaka wengi ambao hawaoi, hawana mvuto wa mapenzi. Lakini kwa kazi utatumia kwa kazi, lakini pia kusafisha mwili wako kuweza kupata kile ambacho unakihitaji chochote. Na dawa hii inahitaji vitu vitatu ambapo ni chumvi, lakini pia utahitaji magadi soda kama haya, na la mwisho kabisa utahitaji maji, na maji yawe ni ya mvua. Yaani narudia tena, maji yawe ya mvua. Hakikisha unapata maji ya mvua, kwa sababu maji ya mvua katika tiba yanaondoa vitu vingi sana ikiwemo mikosi, lakini pia yanasafisha mwili wako na kukuweka kuwa huru na mzuri kabisa. Ndio maana baadhi ya watu wengine katika dawa wanatumia maji ya mvua, pale ambapo wanahitaji kumpatia mtu dawa basi wanatumia maji ya mvua. Na leo nakuibia siri ya maji ya mvua katika kufungua vifungo vyako vyote katika mwili wako. Na hayo ni matatizo ambayo yanaikumba jamii, lakini pia kwa wale ambao unachukiwa na watu, lakini pia kwa wale ambao una mambo matatizo kazini, kwa mambo yote ambayo unahitaji mambo yako yafunguke, narudia tena, tumia maji ya mvua, chumvi pamoja na magadi soda. Na hii utaifanya kwa muda wa siku 21 bila kuacha hata siku moja au bila kukosea hata siku moja. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya guys ni wewe kuchukua chumvi hii hapa, utatia katika maji yako haya hapa ya mvua, lakini pia utatakiwa kuchukua magadi yako haya hapa kama ya kwangu, utatia katika maji, utatia katika maji yako. Nitatia kidogo kwa sababu mimi siyatumii haya maji, natumia kukuonyesha tu wewe mfano. Utatia katika maji yako, na baada ya kutia hivyo utayasogeza pembeni kabisa na mdomo wako kama unakunywa, lakini hautokunywa. Utayasemea maneno yako mara 14. Maneno yako namaanisha yale mambo ambayo unahitaji kuyafungua katika mwili wako, utayatamka mara 14. Narudia tena, mara 14. Kwa wale ambaye unahitaji usaidizi zaidi, unaposema mambo mara 14 ni kusema manuizi yako, matatizo yako mara 14. Yaani sema kile kitu ambacho unakihitaji kufanikisha katika maji haya, kufungua vifungo, kuleta mvuto katika kazi, kuleta mvuto katika biashara, kufanyaje vitu vyako, kufungua vifungo vyote ambavyo vipo katika mwili wako kwa kutumia maji ya mvua. Utatumia maji ya mvua na si maji mengine yoyote yale, ni maji ya mvua peke yake. Ukishafanya hivyo, utakoga asubuhi. Katika maji yako ya kukoga, hakikisha unamimina maji haya kidogo. Utamimina maji haya kidogo. Itapendeza baada ya kuyafanyia dawa ukahifadhi katika chupa, ndipo utakapoweza kumimina kidogo kila siku. Utatenga maji yako katika ndoo, kisha utamimina kidogo maji haya ambayo tayari ni ya dawa na utakoga. Utakoga pia usiku.
Mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 21 bila kuacha. Narudia tena kwa ambaye hutakuwa umenielewa, utakapotengeneza dawa yako hii kwa kuchanganya chumvi, lakini pia utaweka magadi na maji ya mvua, kisha utanuia manuizi yako ambayo unahitaji kufanikisha katika dawa hii. Lakini asilimia kubwa dawa hii hufungua vifungo vyote ambavyo vimefungwa katika mwili. Cha muhimu wewe ni kutia manuizi, lakini pia kujenga imani katika nafsi yako na kutumia kwa muda wa siku 21 bila kuacha. Baada ya kufanya hivyo guys, utaweka katika chupa maalumu ambayo itakufanya wewe kila siku kumimina kidogo maji yako katika maji yako ya kuoga. Utakapokwenda kuoga asubuhi, utamimina katika maji yako na utakoga, na jioni utakoga vivyo hivyo kwa muda wa siku 21 bila kuacha hata siku moja. Utafanya mfululizo bila kuacha hata siku moja. Wengi mnatumia dawa kama hivi kusafisha mwili, lakini pia kuleta mvuto wa mapenzi. Unatumia dawa siku 3 then unaacha, unasema haujafanikiwa. Tumia dawa kwa muda wa siku 21. Pia wakati unatia manuizi, nimekuambia ukishachanganya mchanganyiko huu wa dawa ya magadi, chumvi, lakini pia maji ya mvua, utaweka kikombe hichi karibu na mdomo wako, kisha utatia manuizi yako yote ambayo unahitaji kufanikisha katika dawa yako. Na baada ya kufanya hivyo, utayatia katika chupa na kuoga kila siku asubuhi na jioni. Kila unapooga hakikisha unamimina maji kidogo katika maji yako ya kukoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 21 bila kuacha kabisa hata siku moja. Utaona mabadiliko katika mambo yako, utaona mvuto katika mahusiano, lakini pia utaona katika kazi. Na kwa ujumla kabisa nirudie tena kwamba husaidia kufungua vifungo, lakini pia husaidia kufungua hofu, husaidia kufungua kila kitu katika maisha yako. Cha muhimu wewe ni kujenga imani, lakini pia kutumia kwa muda wa siku 21. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa, na kama hujanielewa usisite kuniuliza hapo chini, mimi nitakujibu. Andika kwamba mimi sijaelewa, mimi nifafanulie vizuri zaidi. Andika chochote kile ambacho unajisikia kuuliza, nitakujibu. Lakini pia usisite kutoa maoni, ushauri ama jambo lolote lile ambalo unahisi kwamba linafaa zaidi. Lakini pia usiache kulike kama hivi sehemu ya dole gumba kuonyesha kwamba umevutiwa na somo langu ama somo langu limekupendeza. Lakini pia usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usiache kushare kabisa video yako hiyo, ili na wengine pia wapate kujifunza kuhusiana na kufungua vifungo katika mwili wao. Lakini pia nikukumbushe kukaribisha katika video zangu nyingine mbalimbali kuhusiana na mahusiano, tiba asilia, urembo, lakini pia kuhusiana na mafunzo mbalimbali ya maisha. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa guys. Thank you.